Karibu. Mbona umechelewa sana leo? Ulikuwa wapi muda wote? Una shida gani? Mbona naongea na wewe haunijibu? Gozi, naongea na wewe.
Tishi, mimi nataka nikuulize kitu. Hivi Bobo ni nani? Kwa sababu jana ulilala ukaota umetaja jina la Bobo, lakini leo tumekutana na huyo mtu na ukataja tena jina lake. Lakini ukumbuke kwamba jana nilikuuliza ukaniambia ni ndoto tu na humfahamu huyo mtu. Why leo umetaja jina lake? Hii inaonyesha dhahiri kwamba unajuana vizuri na huyo mtu. Sasa kama unahitaji amani iwepo, naomba uniambie vizuri Bobo ni nani na kuna kitu gani ambacho kinaendelea mimi sikifahamu. Tofauti na hivyo ujue hatutoelewana. Naomba uniambie Bobo ni nani?
Gozi, kiukweli naomba unisamehe sana kwa nimekuficha hii kitu muda wote. Na nilikuwa nafanya haya yote kwa ajili ya kulinda mapenzi yetu. Kiukweli Bobo alikuwa ni mtu wangu, ila nilishindwa kuendana naye na kwa sasa sio mpenzi wangu tena. Wewe mwenyewe si unamuona tabia yake ilivyo. Tabia yake ilinishinda kabisa. Na ndio maana ile siku pale nilimwambia kwamba sitaki anifuatilie tena. Mimi simhitaji.
Sasa kama ni mtu ambaye wewe ulishashindwana naye, kwa nini unamuota na unataja jina lake?
Ni kwa sababu ananifuatilia sana, na wakati mwingine mpaka nikikutana naye ananitisha. Hiyo imesababisha mimi kuanza kumuota na kumwaza muda wote.
Okay, nimekuelewa. By the way, nina zawadi yako, lakini itakuwa surprise, kwa hiyo naomba ufumbe macho and then nikupatie zawadi yako.
Sawa.
Umefumba kweli?
Nimefumba.
Sasa wale wako ufumbue. Tumeahidiana ufumbe macho. Sasa mbona umefumbua? Tishi. Tishi. Tishi.
Wegozi. Si nilikwambia wewe unatakiwa ufanye kitu ili kumwokoa huyo binti.
Sijakuelewa bibi. Kitu gani?
Nilikwambia uende kwa mjomba wake ukachukue nguo iliyokuwa chini ya kitanda. Ulifanya hivyo?